Yes, mimi naitwa Nicholas John, niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mzee wa data, uko vizuri?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi niko vizuri bwana Sisco.
Ndio, karibu sana Data Sports.
Asante sana.
Ndio, mzee wa data, bwana, kumekuwa na ulinganishwaji fulani hivi wa Simba hususan inapopitia kwenye nyakati we nzuri we mbaya, lakini hasa zile nzuri zile utasikia bwana, Simba hii bwana huwezi kufananisha na ile Simba kina Miquissone, huwezi kufananisha na ile Simba ya kina Okwi.
Okay.
Wengi wanapenda kuzifananisha na Simba hizo, kuonekana hizo ndio Simba zilikuwa bora sana, hasa pia kwenye kupachika mabao. Mpaka sasa tumefikia kwenye ligi, Simba hii amecheza michezo 29, ana mabao 72. Hebu tutazame na hizo Simba ambazo wengi wanapenda kuzilinganisha kwenye upande wa ligi, tunataka tena upande wa mabao tu, Simba ipi ni bora zaidi?
Okay.
Hebu tutoe kidogo wasiwasi hapa.
Oh, umeongea vyema, ni kweli, kwa sababu baadhi ya wanasimba wenyewe na mashabiki wengine kweli wamekuwa kila mara wanatumia kama fimbo kuionyesha labda Simba hii ya kocha Robertinho, ya kocha Juma Ramadhani Mgunda kweli nzuri, lakini haifikii Simba ya mwaka 2018-19 ilipotoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara.
Ndio. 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 Okay.
Simba ambayo ilikuwa na kina Emmanuel Okwi, ilikuwa na Hassan Dilunga, ilikuwa na kina Haruna Niyonzima na wengineo, Mohamed Hussein Shabalala, Manula na wengine wao waliopo.
Kina Mohamed Hussein, kina John Raphael Bocco, kina Manula. Yes.
Yes, kina Erasto Nyoni. Lakini pia wakati mwingine wanasema Simba haifikii Simba, we Simba ya Miquissone wanafanya mchezo nini kwenye kufunga?
Ilikuwa hatari.
Maana unasisitiza kwenye kufunga kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Yes. Ndio.
No research, no right to speak.
Swadakta.
Huna haki ya kuzungumza kama hujafanya utafiti. Sasa nikwambie hivi, Simba ya Okwi, Simba ya Miquissone ilikuwa bora zaidi kuliko Simba hii kwa jambo moja kubwa katika ligi kuu.
Ndio.
Hizo zote zilitoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Okay.
Simba hii haijatoa ubingwa kwenye ligi kuu. Wewe unazungumzia ligi kuu.
Yes.
Kwenye hilo maana yake utaongeza bla bla wakati inajulikana wazi.
Ndio.
Viko wazi. Bingwa wa ligi kuu msimu huu Yanga.
Ndio.
Bingwa wa ligi kuu msimu uliopita Yanga. Bingwa mwaka huo wa Miquissone na kina Mugalu na kina Tadeo Lwanga na Bocco na Chama na wengineo kina Pasco wao 2020-21 walikuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Ndio.
Kwa hiyo hata Simba hiyo ya 2018-19 kina Okwi walikuwa mabingwa. Hiyo ndio tofauti kubwa kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Ndio.
Ukienda kwenye upachikaji mabao ambao ndio swali lako sasa, maana mengine yale nilieleza tu ya ziada.
Ndio.
Kwenye kufunga mabao, brother, nasema kama hujafanya utafiti una haki ya kuzungumza. Simba hii ya Chama tena, Simba hii ya Bocco, Simba hii ya Jabaleke, Simba hii ya Saido Ntibazonkiza, Simba hii ya Sako, Simba hii ya Kibudi, Sawadogo, kina Kanuti, kina Manula na wengine wengi, kuwataja wote hapa tamalizia bando watazamaji wako.
Ndio. Simba hii ya kina Saido Ntibazonkiza, yes. Ndio. Simba hii ya kina Sawadogo. Ndio. Ndio.
Hii ndio bora zaidi kwenye kufunga mabao kulinganisha na idadi ya mechi.
Ndio.
Bwana Sisco, ukitaka ulinganishe ufungaji mabao unalinganisha na idadi ya mechi, kwa sababu usije ukachukua tu idadi ya mechi, idadi ya mabao bila kujua idadi ya mechi ngapi.
Okay. Ndio.
Kwa mfano, mtu anaweza kukwambia amefunga mabao 10, mwingine amefunga mabao 5. Lakini kumbe ukienda ndani zaidi, huyu mabao 10 huyu ameyafunga kwa kucheza mechi 56.
Hizo labda 50 huko. Ndio.
Alafu huyu mabao 5 unaona machache, kumbe ameyafunga katika mechi 2. Huyu mabao 5 katika mechi 2 ndio mkali zaidi kwenye kufunga kuliko aliyefunga mabao 10 katika mechi 56.
Kwenye mechi 50. Yes.
Hapa nimejaribu kufafanua tu, kuonyesha tu mfano. Sasa iko hivi.
Ndio.
Simba kina Okwi, hapa tunazungumzia hiyo Simba 2018-19. Katika ligi kuu Tanzania bara, Simba kina Okwi ilifunga mabao 77 kwenye msimu.
Ndio.
Na msimu ule kulikuwa na timu 20, maana yake zilikuwa zinachezwa mechi 38 kwa msimu.
Ndio.
Si ndio? Sasa kwa hiyo ukitaka kujua wastani wa idadi ya mabao kulinganisha na idadi ya mechi, utachukua 77 utagawanya kwa 38.
Ndio.
Mimi napenda kuandika andika hapa, wao na watazamaji wako.
Sawa.
Sasa kwa hiyo hebu ngoja niweke nyeusi kubwa alafu tuone ikina nini nitatumia hiyo Simba Simba Simba.
Inakufaa au nikupe hii? Unazungumzia Simba? Sawa. Sawa, sawa.
Mabao walifunga kina Okwi, nipe nyekundu. Mabao, yes.
Okay.
Watazamaji wako bila shaka nitakuwa sijawapoteza.
Ndio.
Msimu wa 2018-19, maana ndio umetaka kulinganisha Simba kina Okwi. Kwenye ligi kuu ilifunga mabao 77 katika mechi 38.
Ndio. 30. Ndio.
Hapa kubwa naona niongeze ukubwa ili waone vizuri. 77 gawanya kwa 38. Unajua unapata ngapi bwana Sisco?
Ndio.
Ukichukua 77, ngoja nifanye calculations hapa. 77 gawanya kwa 38 utajikuta unapata 2.03.
Ndio.
Huu ni wastani wa utakachokipata kwa kuchukua mabao gawanya kwa mechi.
Kwa mechi.
Yaani haya ni idadi ya mabao kwa mechi 2.03.
Kila mechi kuna idadi ya mabao mawili kwenye kila mechi.
Nukta 03.
Yes.
Mabao kihalisia hayana points, ila nazichukua hizi points decimals kwa ajili ya kupata mlinganisho. Nataka kulinganisha Simba hii na Simba ya kina Miquissone na Simba hii ya sasa ya kina Ntibazonkiza na kina Baleke, ufungaji ukoje?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukichukua mabao 77 waliofunga mpaka mwisho wa ligi kuu, ukigawanya kwa 38 ndo unapata 2.03.
Ndio. 03.
Nadhani inaeleweka hapo.
Yes, hii ndio Simba.
Ya kina Okwi.
Sawa.
Sawa. Sasa tuje Simba ya kina Miquissone 2020 2021.
Ungeandika.
Hapa tukisema kina Miquissone namaanisha pia yupo na kina Mugalu, yupo na kina Tadeo Lwanga na wengine ambao tayari nimeshawataja. Wao katika ligi nzima msimu huu 2020-2021 walifunga mabao 78.
Ndio. Ndio.
78 unajua katika mechi ngapi? Katika mechi 34, kwa sababu msimu huo kulikuwa na timu 18 kwenye ligi kuu.
Ndio.
Kwa hiyo mechi zinachezwa 34, 17 mzunguko wa kwanza, 17 mzunguko wa pili.
Ndio.
Sasa ukichukua 78 ukigawanya kwa idadi ya mechi ambazo ni 34, Bwana Sisco, utapata 78 gawanya kwa 34 utapata 2.29.
Ndio. Ndio.
Sawa? 2.29.
Ndio.
Kumbuka ile ya mwanzo ile ilikuwa 2.03.
03. Yes.
Hawa kina Okwi.
Ndio.
Hii ya kina Miquissone ni 2.29.
Miquissone.
Kwa hapo unaweza ukajionea ipi kubwa hapo ni ya kina Miquissone.
Kubwa ni hii hapa kina Miquissone.
Kwa hiyo kina Miquissone, Simba ya kina Miquissone hapa inaonekana ilikuwa juu zaidi katika ufungaji, katika upachikaji mabao kwenye ligi kuu msimu wao, kwa kuwa na kipimo hiki, kwa kuwa na wastani huu wa 2.29.
Ndio. .29.
Ya kina Okwi ni 2.03.
Ndio.
Simba hii sasa hapa tunapozungumza Sisco, baada ya mechi yao ya leo dhidi ya Polisi na kushinda 6-1, maana yake Simba imefunga sasa mabao 72, kwa sababu ilikuwa na 66 jumlisha 6 ni 72.
Ndio.
Mechi zilizochezwa mpaka sasa ngapi?
29.
29.
Yes.
Hawajakamilisha bado ligi. Kwa hiyo upo uwezekano wakaongeza mabao katika mechi ya mwisho au wanaweza wasifunge vile vile.
Ndio.
Lakini haijalishi, kwa sababu tunachukua tu idadi ya mabao unagawanya kwa idadi ya mechi, tuone tutakachokipata.
Ya mechi ndio.
Sasa Simba hii ya kina Baleke, kina Chama, kina Saido ina mabao 72 katika mechi ngapi?
Kina Saido. Ndio. 72. 29.
29.
Ndio.
Ukigawanya hapa utapata 2.24. Upo?
Okay, ndio.
Umeshaona hapo? No, hapa nitakuwa nimekosea. Ngoja nikalculate vizuri. Na watazamaji pia mnaweza mkafanya kwenye simu zenu kwenye calculator au vyovyote vile.
Ndio.
72 ukigawanya kwa 29 utapata 2.48.
29. 4 8. Okay.
Upo?
Sawa.
Hii ndo Simba ya kina Baleke.
Ndio.
Sasa Simba ya kina Baleke, Simba ya kina Ntibazonkiza ina 2.48.
4 8. Yes.
Obvious, hii ndo namba moja kwa kasi ya upachikaji mabao kulinganisha na Simba ya kina Miquissone ambayo yenyewe ni ya pili ina 2.29, halafu ya kina Okwi itakuwa ya tatu kwa sababu yenyewe ina 2.03.
Ndio. Namba 2. Yes.
Hapa hatujataja hivi kwa mahaba tu ya wachezaji kutaja majina yao, namba ndo zinazungumza kwamba idadi ya mabao gawanya kwa idadi ya mechi zilizochezwa.
Ndio. Ndio.
Simba hii, narudia tena, ni bora zaidi kwenye kupachika mabao. Nikuongezee kitu Sisco, sio tu kwa Simba yenyewe.
Ongeza.
Simba hii kwenye upachikaji mabao inazidi klabu zote zilizocheza ligi kuu kuanzia 2010 mpaka sasa.
Okay.
Sana sana ukitoka Simba hii ya sasa, inayofuatia ni Yanga ya msimu wa 2013-14, msimu ambao Azam walikuwa mabingwa.
Ndio.
Yanga msimu ule walikuwa vinara kupachika mabao, walifunga mabao 61, na kwa taarifa yako sisi kwa msimu ule timu zilikuwa 14, kwa hiyo mechi zilikuwa 26.
Ndio.
Kwa hiyo ukichukua 61 ukigawanya kwa 26 utapata 2.35, itakuwa kubwa kuliko hizi za kina Okwi, kuliko kina Miquissone.
Ndio.
Kwa hiyo kama ukilinganisha kwa ligi nzima kuanzia 2010, wanaofuatia ni kikosi cha Yanga cha 2013-14 ambacho kilikuwa na 2.35.
Ndio.
Halafu kitoka hapo ya tatu bado haitakuwa Simba ya kina Miquissone kwa ufungaji mabao kwenye ligi kuu wala Simba ya kina Okwi, bali ni Yanga ya 2015-16.
Ndio. Ndio.
Kwa nini bwana Sisco? Ni kwamba yenyewe msimu ule Yanga ilifunga mabao 70 katika mechi 30.
Ndio.
Mechi 30 kwa mabao 70 ukigawanya utapata 2.33 ambayo ni kiwango cha juu cha namba hapo. Unaona 2.33 ni kubwa kuliko 2.29 ya kina Miquissone, ni kubwa kuliko 2.03 ya kina Okwi. Kwa hiyo Simba hii bado inakuwa bora. Nimeitaja kusudi zinazofuatia katika ligi nzima ili kuonyesha kwamba Simba hii ya sasa ya kina Baleke, ya kina Ntibazonkiza katika upachikaji mabao sio tu inasimama kama bora kuliko Simba zote kuanzia 2010 kwenye ligi kuu, msisitizo, bali ni kwa klabu zote zilizocheza ligi kuu kuanzia 2010 mpaka msimu huu.
Ndio.
Ndani yake kuna JKT Tanzania ishakuwepo, kuna Ruvu Shooting, kuna JKT Ruvu, kuna Mbao, kuna Toto, kuna Mbeya City, kuna Tanzania Prisons, kuna nini nyingine, kuna Toto, sio?
Kuna Mbao, kuna Mbeya City, ndio. Kuna Mbeya Kwanza, yes.
Kuna African Lyon, kuna KMC, kuna Namungo, kuna Yanga yenyewe, kuna Simba zenyewe hizi nyingine nyingine.
Kuna Mtibwa, kuna Azam, kuna Kagera Sugar, kuna Coastal Union, ndio.
Yes, zote zitaji kuanzia 2010 mpaka sasa, Coastal Union. Kwa hiyo yenyewe ndio bora zaidi mpaka Majimaji, sio?
Yes.
Kuanzia 2010 kuna nyakati hapa ilikuwepo Majimaji bila shaka, lakini pia mpaka FC Arusha bila shaka. Kwa hiyo Simba hii ya sasa nasisitiza wasichukulie poa watu. Hii ya kina Jean Baleke, narudia, hii ya kina Saido Ntibazonkiza anapiga bao 5 peke yake katika mechi ambayo timu yake inafunga mabao 6 dhidi ya Polisi. Hii ya kina Moses Phiri mwenye mabao 10 tayari. Hii ya Kapteni John Bocco mwenye mabao 9 assist 1. Hii ya kina Kapombe na Shabalala wanaotoa assist kila siku. Hii ya kina Manula, ya kina Ali Salim, Beno Kakolanya na wengine wote ambao nyinyi mnawafahamu vizuri. Hii ndio bora zaidi kwenye kupachika mabao kulinganisha na idadi ya mechi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Nadhani nimeeleweka.
Yes.
Shukrani jazila.
Na mimi nikushukuru sana mzee data.
Asante sana.
Sawa. Bana, ni Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, umepata ufafanuzi mzuri. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Tunapoa nguvu na Huru Express Air Cargo, tukutane tena wakati mwingine. Kwa heri.